Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wabad. Kwa mara nyingine tena tumerudi hapa katika eneo la Ng'ombeni na tumerudi kwa minajili ya kuja kumtembelea ustadhi wetu huyu hapa. Assalamu alaikum. Ustadhi wetu ambaye kama tulivyotangulia kusema ya kwamba yeye ndiye aliyetoa ardhi kama hii ukajengwa msikiti, na alhamdulillah akatoa nafasi ya kuchimbiwa kisima hapa cha msikiti na pia watumiwa watoto madrasa na kitumiwa na jamii alhamdulillah, na pia akatoa ardhi hii tuweze kujenga madrasa, na madrasa hii wasome wanafunzi wale wale ambao hivi sasa wanasoma katika nyumba yake hii mnayoona hapa. Na alhamdulillah tulipotangaza kuhusu jengo kama hili la madrasa, wakajitokeza wafadhili na wakaweza kututumia amana zao, na alhamdulillah jengo ndio hilo limefikia hapa palipofikia. Na leo nimekuja na shilingi 30,000, na 30,000 hizi zimetoka kwa ndugu yetu kutoka Amerika, ndugu yetu ambaye ameweza kunitumia shilingi 300,790, na akanitaka shilingi 250,000 nizipeleke kwa msikiti ambao kama mlivyoona, msikiti ambao uko katika maeneo ya Kindumbuni, na shilingi 30,000 akanitaka nizilete kwa minajili ya jengo kama hili, na nina imani pesa kama hii 30,000 itaweza kukamilisha jengo kama hili kikamilifu, na watoto wataweza kuingia madrasa na kusoma. Na pesa iliyobakia ambayo ni shilingi 20,790 zitakwenda kwa project nyingine ambayo kwamba inshallah tutaizungumzia baadaye inshallah, ambapo project kama hiyo iko town. Na project yenyewe ni kumsaidia mama yetu yule ambaye kwamba tuliweza kurusha video yake juzi, tukasema kwamba ana changamoto kubwa katika maeneo ya Mkanyageni. Kwa hivyo 20,000 hizo na 790 tutaweza kumnunulia mtoto wake kwanza wheelchair, na zitakazobakia inshallah zitamsaidia katika mambo mengine. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu akubariki ndugu yetu wa kutoka Amerika.
Naam, shukran, jazakallahu khaira kwa kila mwenye kutoa mchango wake. Mwenyezi Mungu atampa sahali, ikiwa na maradhi Mwenyezi Mungu atamupushia nayo pia inshallah, na Mwenyezi Mungu atujazie kila la kheri katika umma wa Kiislamu. Tuwe na bidii ya kuweza kufanyiana, kwa sababu kuna leo na kesho. Sasa watoto wengi wamebebea katika habari ya shule na wazazi hivi sasa pia akili zao zinalenga sana habari ya shule, madrasa wamezisahau. Kwa hiyo biidhnillah inshallah, shukran.
Ni blackboard hii.
Hii Blackboard.
Ni blackboard. Sasa wajua hii wataweka rangi nyeusi.
Oh.
Wataiweka sawa alafu wataweka rangi nyeusi hapa.
Okay.
Hii wanaipandisha kidogo kama nchi moja, kisha alafu na
Okay.
Kwa juu hapa kidogo.
Inshallah.
kwa juu kidogo.
Ndio sababu ukaona haikuwekwa kama hii. Kwa sababu hii ni blackboard.
Okay, inshallah. Okay, hakuna wasiwasi inshallah.
Lakini hapa ni hichi kilichobakia na pale.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.